Ibn Abbas radhiyallahu anhuma anasema kuhusiana na aya hii baada ya kuisoma neno lake Allah subhanahu wa ta'ala, al-yawma akmaltu lakum dinakum, akafasiri Ibn Abbas radhiyallahu anhuma akasema ay al-islam, kwa hivyo dinakum ay din al-islam. Fa akhbara Allah ta'ala nabiyahu sallallahu alayhi wa sallama wal mu'minin. Allah subhanahu wa ta'ala katika aya hii, maneno ya Ibn Abbas, aya Allah jalla jalalu katika aya hii anampa habari mtume wake sallallahu alayhi wasallama pamoja na waumini, annahu akmala lahumul iman, ya kwamba Allah subhanahu amekwisha kuwakamilishia imani yao. Fala yahtajuna ila ziyadatin abadan, kwa hivyo hawahitaji ziada yoyote kamwe. Waqad atamma, na imani hiyo Allah subhanahu wa ta'ala amekwisha kuitimiza. Fala yunqisuhu abadan, kwa hivyo kamwe Allah subhanahu wa ta'ala hawezi kuipunguza. Hivi ndivyo walivyofahamu masahaba watukufu wa Mtume sallallahu alayhi wasallam aya hii, na ndivyo walivyofahamu al-a'imma al-a'lam alladhina ja'u min ba'dihim watabi'uhum biihsan radiyallahu anhum ajma'in, na ndivyo walivyofahamu maimam wanazuoni watukufu waliokuja baada ya enzi za masahaba radhiyallahu anhum. Ibn Jarir at-Tabari rahmatullahi ta'ala alayhi, mfasiri ambaye wanazuoni humwita Sheikhul Mufassirin, katika tafsiri yake anasema fama min khairin, baada ya aya hii maneno ya Ibn Jarir Abu Ja'far at-Tabari rahmatullahi ta'ala alayhi anasema fama min khairin, kwa hivyo hamna wala hapana khairi yoyote illa waqad akhbara an-nabiy sallallahu alayhi wasallam ummata, isipokuwa khairi hiyo Mtume sallallahu alayhi wasallam tayari amekwisha kuwaambia umma wake. Jambo lolote la khairi ambalo limo katika dini, basi Mtume sallallahu alayhi wasallam kamwe hakuliacha, alilibainisha kwa umma wake salawatullahi wasalamu alayhi. Walihadha, na ndio kwa ajili hii Abu Dharr al-Ghifari radhiyallahu anhu, Abu Dharr sahaba mtukufu huyu wa Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema laqad tarakana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Mtume alituondokea duniani, wama yuqallibu ta'irun janahi, na hamna ndege yoyote ambaye anageuza mbawa zake fi samai, juu angani, illa waqad akhbarana nabiyuna sallallahu alayhi wasallam au dhakara an-nabiy sallallahu alayhi wasallam ilman minhu, isipokuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam tayari kashatupa elimu kuhusu ndege yule anayepaa angani. Yule ndege anayepaa angani na kugeuza zile mbawa zake akizifungua na akizifunga, Mtume sallallahu alayhi wasallama hakuondoka duniani isipokuwa katueleza hata kuhusu yule ndege. Kisimamo cha tatu kinachotokana na aya hii, ibra, mazingatio, elimu, faida ya tatu inayohusiana na aya hii tukufu ya Allah jalla jalalu, aya iliyoko katika suratul Maida ya tatu, ni kwamba yoyote anayedai nyongeza katika dini, akazua katika dini jambo ambalo halimo, basi mtu huyo atakuwa ameutuhumu Uislamu kwa upungufu. Sikilizeni maneno ya Umar ibn al-Khattab ilipoteremka aya hii tukufu ya Allah subhanahu kumteremkia Mtume salawatu rabbi wa salamuhu alayhi, baada ya kusomewa na Jibril akiwa juu ya uwanja wa Arafa, na Mtume akaisoma aya hii kwa waumini, masahaba walifurahi wakasherekea kwamba dini imekamilika, walillahi alhamd wal minna. Umar ibn al-Khattab baka, alilia. Mtume sallallahu alayhi wasallama akamwangalia Umar akamwona yualia. Hadithi ameipokea Ibn Jarir At-Tabari rahmatullahi ta'ala alayhi fi tafsirihi biisnadi, kwa isnadi yake. Vipi Umar yualia, masahaba wanafurahia kwamba dini imekamilika, neema za Allah zimetimizwa katika siku ya leo, watu wanafurahia, Umar analia. Ma yubkika ya Umar, kitu gani kinakuliza ewe Umar? Umar ibn al-Khattab akamwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, ya Rasulullah, laqad kunna fi ziyadatin min dinina, tulikuwa sisi muda wote huo uliopita Tangu wewe ukiwa hai na sisi mpaka hivi leo tulikuwa katika nyongeza ya hii dini, kwamba hii dini kila siku inaongezeka, kila siku tunapata wahi wa Allah Subhanahu wa Ta'ala na ahkam za Uislamu na mambo ya Uislamu yanatuteremkia, neema zinatushukia kwa kila njia. Fa amma idha ukmil fama min shay'in kamul illa naqas. Lakini hapa ulipotuambia kwamba dini hii imekamilika, nimefahamu mimi Umar ya kwamba hakuna kitu chochote kilichokamilika isipokuwa kimepungua au isipokuwa kitapungua. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia Umar, sadaqta ya Umar, hayo maneno unayoyasema ni ya kweli, ya kwamba kitu chochote kilichotimia na kukamilika hamna budi ya kwamba baadaye kitakuja kupungua. Na ndio wanazuoni wanatuambia wa hadha min adhim fiqhi Umar, hii ni katika fiqhi ya Umar kubwa radhiyallahu anhu, kwamba alifahamu ya kwamba kitu kilichokamilika hamna budi ya kwamba kule mbele kitakuja kupungua. Na maana ya kupungua kwa dini na kupungua kwa Uislamu ni pale Waislamu watakapokuja kule mbele na kuleta nyongeza katika dini na kudai kwamba haya kadhalika yamo, wakidhani kwamba hayo ndiyo mambo ya sawa, kumbe huko ni kutuhumu Uislamu kwa upungufu. Na ndiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuelezea hii fiqh ya Umar, ikaja katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam pale alipotuambia bada alislamu ghariban wa sayaudu ghariban kama bada fatuba lilghuraba. Uislamu huu ulianza ukiwa ni Uislamu katika hali ya ugeni, na mwishowe Uislamu utarudi vile vile ulivyokuwa katika hali ya ugeni. Hadithi kapokea Imamu Muslim min hadithi Abi Huraira radhiyallahu anhu. Ndivyo alivyofahamu Umar hivi radhiyallahu anhu kwamba Uislamu ulikuwa umekamilika, na umekamilika yaumu Arafa, umekamilika yaumul Hajj al-Akbar, umekamilika siku alipoyasoma Mtume sallallahu alaihi wasallam maneno haya. Na naam, baada ya Mtume kusoma maneno haya matukufu ya Allah subhanahu wa ta'ala, aliishi muda wa siku 81 au 82 haizidi. Wanazuoni wote kwa itifaki wanatuambia katika hizi siku 81 au 82 hamna hata aya moja iliyoteremka ya ahkam. Hakuna hukumu yoyote iliyoteremka wala nyongeza yoyote ya dini iliyoteremka, zilizoshuka ni akhbari peke yake. Hakuna aya ya kuhalalisha wala aya ya kuharamisha wala aya ya kufuta naskhu, hamna. Siku 81, kwa sababu maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala haq na yalibaki pale pale. Imam Malik rahmatullahi ta'ala alayhi, Imam Dar al-Hijra, aliyafahamu vyema maneno ya Umar bin Khattab kama walivyofahamu wanazuoni wengine, wanazuoni ambao Allah azza wa jalla aliwaruzuku na aliwapa tawfiq ya ilmu na ikhlas fi alqawli wal amal. Aliyafahamu maneno haya ya Umar, akatamka maneno yafuatayo, maneno ambayo yamesajiliwa katika vitabu vya tarikh, katika vitabu vya ahkam, katika vitabu vya dini na sheria. Kapokea Imam Ibn Hazm katika kitabu chake Al-Ihkam min Usul al-Ahkam kwa isnadi yake mpaka kwa Imam Malik, kadhalika al-Imam Shatibi katika Al-I'tisam na wengineo na wengineo. Wakamnukulu Imam Malik, Imam Dar al-Hijra, ambaye ameyafahamu haya maneno ya Umar bin Khattab vile alivyoyakusudia Umar, akatamka maneno yafuatayo: man ibtada'a fil islam bid'atan yaraha hasana, yoyote ambaye atazua katika Uislamu uzushi ambao yeye anauona kwamba ni uzushi mzuri, yoyote ambaye atazua katika dini ya Uislamu uzushi ambao yeye anadhani na anaona kwa rai yake na ufahamu wake na akili inamwambia kwamba huu ni uzushi mzuri, faqad za'ama anna Muhammadan sallallahu alayhi wasallam qad khana risala, basi mtu huyo atakuwa amedai ya kwamba Muhammad sallallahu alayhi wasallam amefanya khiana katika risala ya Uislamu. Iqra'u in shi'tum, mkitaka ushahidi wa maneno haya na dalili, someni aya inayosema al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dinan. Kwa hivyo fama lam yakun yawma idhin dinan fala yakunu al-yawma dinan, kitu chochote ambacho siku hiyo alipoondoka Mtume sallallahu alayhi wasallam Baina dhahranai ashabi, siku alipoondoka Mtume alayhi salatu wasalam mbele ya sahaba zake, siku ambayo hamna kitu kilichokuwa ni dini, basi siku ya leo kitu hicho hakiwezi kuwa ni dini. Chochote ambacho hakikuwa dini siku hiyo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam wala katika enzi za masahaba hakikuwa ni dini, fala yakunu al-yawma dinan, siku ya leo haiwezi kuwa ni dini. Kwa sababu ukizua katika dini maana yake ni kwamba wewe umedai hili jambo limempita Mtume sallallahu alaihi wasallama, amelisahau, alighafilika nalo, ni jambo la khairi. Alifariki Mtume sallallahu alaihi wasallama, lakini ma'al asaf hakuwabainishia Waislamu. Sasa ima alighafilika au alisahau, iyadhan billah, na Allah subhanahu wa ta'ala alimwambia mtume wake sanuqri'uka fala tansa, au alificha. Na haiwezekani, yote haya ni mustahili, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala anawaambia Waislamu al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dinan. Ayuha almuslimun, tuna mazingatio mengi yanayohusiana na aya hii. Wakati ndio mfupi na ni mchache, lakini tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala atupe taufiki katika Uislamu na tuoneshe njia ya haki katika Uislamu. Waislamu wasimame na haki, Waislamu wasimame na yaqini, na Waislamu wasimame na dalili na ule mfumo na manhaji ambayo waliotangulia nao masahaba watukufu wa Mtume sallallahu alayhi wasallama na atabi'ina lahum bi ihsan wa tabi'ihim, kwa sababu huko ndio kufaulu mbele ya Allah jalla jalaluhu. Yale mengine yote ambayo tunayaleta sisi kwa akili zetu na fahamu zetu na kupenda kwetu, yote haya ni mambo ambayo bila shaka ni mambo ya hatari, ni mambo yanayompelekea Muislamu katika musaala mbele ya Allah jalla jalaluhu. Fama lam yakun yawma idhin dinan fala yakunu al-yawma dinan. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad